Nimetoka Kisumu Otonglo.
Otonglo.
Yeah.
Okay.
Nimekuja unipatanishe na bwanangu. Tumekaa for 17 years. Na of late mabrothers zake wamenifukuza kwa boma, wanataka niende nikomboe town. Na mimi siwezi kukomboa town juu bwana tumeishi naye 17 years na tuko na watoto wanne, na hajai kuniambia naweza kutoka kwa hiyo boma.
Okay.
Na brothers wake pia wamenilazimisha nitoke. Sasa nimebeba virago nikuje aniambie ukweli wake kama anataka nitoke na nitoke niende wapi.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I'm going to give us a long second. Ndo wenye wamefika saizi na hatuja subscribe, we can do that. Okay, thank you so much for your support. And of course, bado tuko on a challenge. And we said if we want to watch the two bangers today, we have to like this video, give it a thumbs up, and our minimum thumbs up ni 2,000 likes. So ukifika tu premiere, thumbs up, thumbs up, so that we can get to watch the two bangers today. And of course, I am still in the Garden of Eden, na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm good.
You're good?
I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
I'm Paul.
Paul, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hi, Angels.
Waeleze jina.
Naitwa Daisy.
Daisy.
Yes, kabisa.
Uko salama siku ya leo? Karibu sana.
Nashukuru.
Yeah, hi.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Nataka usalimie angels.
Hi.
Waeleze jina.
Naitwa Faith.
Faith.
Yeah.
Uko poa?
Niko poa. Yeah.
Najua ume travel usiku mzima, si ni kweli?
Nimetravel leo.
Nataka utueleze umetoka wapi, kama umeleta salamu kutoka penye umetoka na watu wako aje huko.
Nimetoka Kisumu Otonglo.
Otonglo.
Yeah.
Okay.
Nimekuja unipatanishe na bwanangu. Tumekaa for 17 years. Na of late mabrothers zake wamenifukuza kwa boma, wanataka niende nikomboe town. Na mimi siwezi kukomboa town juu bwana tumeishi naye 17 years na tuko na watoto wanne, na hajai kuniambia naweza kutoka kwa hiyo boma.
Okay.
Na brothers wake pia wamenilazimisha nitoke. Sasa nimebeba virago nikuje aniambie ukweli wake kama anataka nitoke na nitoke niende wapi. Juu ndiye alinioa na akaniacha kwao.
Okay.
Yeah.
So wewe umetoka Kisumu Otonglo kukuja hapa kupatana na mzee.
Yeah.
Huyu mzee ndo mna ako hapa na sisi siku ya leo ama tutamngoja afike?
Ako na sisi hapa.
Ni huyu Mr. Paul.
Ni huyo Mr. Paul ndio mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Mr. Paul, nataka uangalie this lady uniambie huyu ni nani kwa maisha yako.
Yes. Huyu tumekaa na yeye kitambo, kutoka ni miaka kadhaa sasa imepita, lakini ako na shida.
Okay.
Ako na shida mingi sana.
Ako na shida.
Mingi sana.
Wewe ngoja, ulikuwa unajua Faith anatoka Kisumu afike Nairobi siku ya leo?
Sikujua.
Haukujua?
Sikujua hata kuniambia.
Sasa niulize, kwa nini unasema Faith ako na shida? Mko na watoto wanne pamoja?
Watoto wako na ni wasichana.
Watoto wako na ni wasichana. Unaitwa baba nani?
Baba Jane.
Unaitwa Baba Jane. Wewe unaitwa Mama Jane.
Mimi naitwa Mama Jane.
Anasema watoto wako na ni wasichana.
Niko na wasichana peke yao na yeye alikuwa anataka wanaume na nikamwambia hiyo ni mpango ya Mungu.
Okay.
Yeah.
So hiyo imekuwa shida kwa ndoa yenu.
Imekuwa shida sana. Juu yeye anataka mtoto wa kiume na mimi niko na wa kike.
Okay.
Yeah. Sasa namuomba tu tuishi pamoja, sijui yeye atasema nini kwa leo juu hata naona ako na mwingine hapa yenye sijui ni nani wake.
So wewe unataka kujua huyu ni nani?
Yeah, nataka kumjua leo yeye ni nani. Juu mimi ndio bibi wake yenye najua mimi ndio bibi, na tena naona ameandamana na mwingine hapa.
Okay.
Yenye sijui ni nani wake. Kama ni relative aniambie, kama ni bibi yake pia aniambie nijue venye tunatatua mambo leo.
Okay.
Leo ni ile siku. Leo mpaka Paul nijue mi ni nani.
Aya, Daisy, do you know this lady?
No. Mm.
Haujai mwona kwa maisha yako?
Ah. No. Wewe ni nani?
Mi ndio bibi wa Paul, hujawahi kuambiwa? Hata tuko na watoto wanne na tumeishi miaka 17. Niangalie vizuri. Mi ndio bibi yake.
Na mimi ni nani? Kama wewe ndio bibi yake na mimi ni nani?
Mi sijui, nimewaona tu mkiandamana, nataka kujua hata mi we ni nani.
Ukiniangalia tu hivi.
Na usinilete kiburi hapa.
Na excuse me. Excuse me.
Usinilete kiburi, huyu ni bwana yangu, usinilete kiburi.
Nisikuletee nini? Hapo. Huyu Paul. Huyu ni nani?
Huyu tuliishi naye kitambo.
Muliishi ama tunaishi bado? Mi sijatoka kwenu. Bado tunaishi.
Na kwao unaishi wapi? Umejengewa boma ama unaishi na wazazi?
Nimejengewa, niko na kwangu kwao.
Okay. Uko na boma yako kwao.
Niko kwao.
Okay.
Yeah, hata saa hii nimeacha watoto wangu tu hapo wanaenda shule na ni kwao tu.
Huh.
Wanaenda tu hapo karibu na Otonglo. Alafu unataka kusema nini na wewe mwanaume? Hebu tuongee the reality hapa.
Tangu lini boma ikajengwa na watoto wasichana kwetu? Kimila yetu nasemaje?
Nilikuambia hiyo ni mpango ya Mungu na Mungu ndiye ataleta mtoto wa kiume. Mimi sitaki maneno. Na uniambie huyu ni nani saa hii? We, hebu sema we ni nani?
Mi ni mimi. Na mimi ni bibi ya Paul.
Na wache kuringa wewe.
Una shida? Mi ni bibi ya Paul.
Na utaleta kelele.
Una shida?
Ukitaka kujua yeye ni nani ungeniuliza.
Basi niambie ni nani saa hii. Harakisheni.
Uliza Paul mimi ni nani? Manake mimi
Nani, hebu jaribu kusema yeye ni nani?
Ngoja, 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 ngoja.
Sema yeye ni nani?
Huyu ni my better half.
Paul siongee. Yeah, umesikia?
We utasonga na uende, mimi nitaenda na bwanangu saa hii.
Ndio.
Kwani ni lazima?
Ni lazima juu amenioa na niko na nyumba kwao na hata wazazi wanajua niko naye.
Ni lazima. Hata mi nimeolewa for your information.
Na kuna mtoto mwanaume.
Yes, nimeolewa na niko na mtoto kijana by the way.
Kijana.
Wait, umemuona ako na mtoto mwanaume?
Yeah.
1 year.
Yeah.
1 year. Anaitwa nani?
Dylan.
Dylan.
Yes.
Kwanza we mwanaume, mlioana lini?
Ngoja.
Mlioana lini? Juu hujawahi kuniambia mlioana. Niambie mlioana lini?
Wewe niko na bibi, nilikwambia nataka mtoto kijana. Kwetu unajua babangu na mamangu hawakutaki.
Hawajawahi kuniambia hawanitaki, ni brothers wako ndio walisema nitoke na brothers wako hawakunioa, ni wewe ndio ulinioa. Hebu niambie.
You know, I'm trying, najaribu kuact as a gentleman. Unajua Kenya naweza fanya hapa.
Mimi sitaki maneno, sijui hata hiyo gentleman ndio nini sasa ukisema hivyo. Mimi nimesema huyu nitamchafua saa hii.
So,
Nitamchafua vibaya.
I think umechelewa. Umechelewa.
Unasemaje wewe? Ha?
Umechelewa.
Acha na mwenzako, utamrarulia nguo.
Umechelewa.
Ni nini?
Ah. What are you doing?
Ni nini? Sasa itakusaidia.
Look at you.
Itanisaidia juu wewe umepotelea hapa Nairobi. Hata pesa utumi, hujui watoto wanakula nini, hujui watoto wanavaa nini. Ati mimi mpaka niende kwa mashamba ya watu kulima ndio nipate pesa ya kulea watoto.
Wewe tulipatana wapi? Tulipatana wapi?
Nilikupata ukiwa kwa magari ukiendesha gari.
Watoto ulipata kwa magari.
We watoto tulipata kwa boma. Wacha kuongea uchafu na wewe.
Wote wananifanana, wote wananifanana.
Unasikia? Wote wanakufanana.
ati mlipatana wapi? Mzee, ulipata wapi mke wako?
Huyu alikuwa kwa barabara.
Sasa huyu ndio ulimpata wapi?
What do you mean alikuwa wako barabara?
Mimi nafanya kazi ya udereva.
Okay.
Kama nafanya kazi ya udereva, tunaenda masafa marefu.
Uh-huh.
Saa zingine tunatoka Mombasa mpaka tunapita boda Busia. Huyu alikuwa wale wasichana wa kutembea tu kwa barabara, nikamsaidia.
Sasa kwa saa hii umeniharibia wakati.
Nimemsaidia.
Saa hii ndio tuko supposed kutengeneza ndoa, alafu unaniambia ulimpata kwa barabara.
Hebu ongea ukweli, nilikupata wapi?
Barabara ya wapi wewe?
Nilikupata wapi? Ongea ukweli.
Ulienda ukaona wasasi wangu.
Nimeenda, wazazi wako wako wapi?
Mimi hakunipata na wasasi, alinipata na shosho wangu.
Okay.
Na huyo shosho wangu ndiye alienda akaona.
Okay. Wazazi wako wapi?
Wasasi hawako.
Okay. So wewe ulikuwa na
Hata hatuna boma. Hatuna boma, tulikuwa tumerent tu manyumba kwa town.
Okay.
Na tulikuwa na shosho wangu, na shosho wangu ndiye alikupea. Si alikuambia unioe sasa? Na ukakubali utanioa na tukaenda kwenu na ukanijengea na tukaishi naye vizuri.
Okay. So mulipatana, wazazi walipatana, it was a traditional cultural wedding ambayo walikubaliana na ukaenda kwao na wazazi wake wakakukubali.
Yeah, traditional. Yeah. Walikubaliana. Nikaenda kwao na nikaishi. Wakanikubali na tukaishi.
Aha.
Ya kwanza tulikuja tukaishi Nairobi, job ikapotea. Alipoteza job wakati wa COVID. Venye alipoteza job akaniambia niende niishi nyumbani, nikakubali. Kumbe nilienda kuishi nyumbani ndio uoe huyu.
So mlikuwa mnaishi pamoja huku?
Tulikuwa tukiishi pamoja. Akienda hizo masafara zake anaenda, ananiacha tu kwa nyumba, anarudi ananipata hapa.
Okay.
Sasa baadaye akaniambia niende niishi nyumbani, kazi imeisha, baada anatafuta, akipata, akisha settle ndiye atakuja kuishi na mimi.
Okay.
Tutarudi huku Nairobi. Kumbe alisema hivyo ndiye akuja apate mwingine.
So wakati wewe ulienda nyumbani hajai kukwambia urudi huku tena?
Hajawahi kuniambia.
Ukaenda na watoto wako na huko ndo mkakaa.
Nilienda na watoto na tukakaa, hata pesa huwa anatuma once in a while. Sipati hata pesa, mimi ndio natembea nikitafuta pesa.
Na hata hakuji nyumbani.
Akuji.
So
Namwonanga tu once in a December. Christmas tuna celebrate, anaingia 24th, tuna celebrate 25th, 26th ameenda. Kumbe anaenda kucelebrate kwingine.
Tutapiga panganga mpaka saa ngapi?
Kwani
Sasa ukiongea hivyo mzee wewe, ukiongea hivyo unaongea kama nani?
Ngoja. Unajua mimi nitakupiga ile kofi ingine sijai kupiga.
usimpige tafadhali, usimpige. Don't.
Unaniletea aibu sana. Unajua sasa hii
Aibu gani nimekuletea na ume nini?
Simama tu.
Umechukua msichana? Ha?
Okay.
Nyinyi
Na mwache kupendana mbele yangu.
wewe si twende.
Mnaenda wapi na hatujatatua?
Hizi ni nini?
Huyu anaenda kwao.
Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Hizi ni nini?
Shida yako kubwa ni gani?
Wewe utaenda kwenu.
Mimi ningependa nijue kwa sababu hata mimi nimeshangaa.
Shida yako ni gani?
Okay. Wewe umeshangaa kwa sababu gani?
Mimi nimeshangaa sababu Paul hajai niambia ako na bibi. Yeah, hata sijui kwa nini madama anani attack me because Paul hajai niambia ako na bibi.
So wewe umemjua Paul kwa muda mgani?
Nimejua Paul, this is now almost fourth year, ndio tunaingia mwaka yetu wa 4. Yes, na hajai niambia na tuko na mtoto mmoja kijana ndiye anamaliza mwaka moja.
So nyinyi mmekuwa pamoja for all that time na haujajua ako na mke na watoto nyumbani?
Paul hajai niambia. Yes, yes. Sijajua kabisa. Hata kuja kuwa hata na dalili yoyote ya kuniambia kwamba yeye ako na bibi mwingine.
Alikuambia nini kuhusu?
Yeah.
What was the conversation? Kwa sababu clearly wewe uko na miaka ngapi mzee?
Niko na 43.
43. Ni mzee. So kama mlipatana 3-4 years ago bado he was 39 40. Si ni kweli?
Yeah.
Huyu mtu alikuambia?
Aliniambia
Wewe kwa nini ulikubali mzee mwenye ako na kwake?
siusikize. Kwani ameandikwa hapa ako na familia.
We mtoto mdogo.
Ameandikwa hapa hivi, kuna mahali naona Paul ameandikwa ako na bibi.
Okay.
Paul tukipatana aliniambia ana bibi, lakini kuna msichana walikuwa ana date kitambo wakiwa wadogo, lakini wakakaa nao kwa muda kidogo ndiye akakuja Nairobi na hawakuwa wamefanya anything na hata hawana mtoto or anything.
Hata kama hajaandikwa ako na familia. Sio kudate, tulikuwa tunaishi.
Kweli?
Kweli.
Sivyo ndivyo unaniambia?
So ulisema hauna watoto?
Hivyo ndivyo mimi aliniambia ana watoto na ana bibi.
Mimi kazi yangu ni kazi ya udereva.
Eh?
Kufika wakati wa COVID nilipoteza kazi yangu masafa marefu, nikakuja Nairobi.
Yeah.
Nikaamua kukaa Nairobi kwa sababu hakukuwa na kazi ya kuendelea. Huyu mama
Wacha kuniita mama, sema huyu bibi yangu. Mama ni mama ya nani?
bibi yako my foot. Mimi naenda kazi, naenda Rwanda narudi. Napata huyu ako na mimba.
Hiyo mimba uliniacha nayo, si ati ulipata, uliniacha nayo.
Kwa hiyo miaka yote mwenye nimeishi na yeye, nimeona mtoto anafanana mimi ni
So mtoto wake Dylan ndo anafanana na wewe?
na mimi. Hawa wengine
Wasichana wake hawafanani na wewe?
hata mmoja. Hebu akuoneshe picha.
Mi naomba tufanyiwe DNA. Naomba tufanyiwe DNA.
Ningependa kuona watoto lakini by the way, sababu kama ni wake mimi nitalea, mimi sina
Ngoja.
Mkitaka hao watoto wa
shida.
Ngoja mam, ngoja mam.
Kama
Is that why uliambia huyu hauna watoto?
Mimi sina watoto. Hata si wangu, hata aende kwa DNA, hata muende mahali popote unataka.
tunaenda kotini, tukitoka hapa tusipotatua ni kotini direct.
Haina shida.
Aha, sasa mam, nataka kwanza utulie because wewe ukikuwa na huyu mwanaume hiyo miaka 17 hajai complain akisema hao watoto si wake, si ni kweli?
Yeah. Hajawahi. Saa leo ndiye atasema watoto sio wake. Ni nini mbaya na wewe? Umerogwa na huyu mama? Ni nini ulipea mzee wangu wewe?
Watu wengine wanakuanga wazimu.
unauliza watoto, unauliza unataka kupewa pia?
Watu wengine wanakuanga wazimu. Hata uoni. Angalia tu.
Unauliza nini wewe sasa?
Tafadhali, tafadhali. Penye umetoka na nilishakuambia,
Na mtaniletea kiburi zenu, wacha niwaambie tu, mtaniletea kiburi zenu hapa.
Sasa unajua vita itasaidia mama.
tafadhali. Vita itasaidia hapa.
Vita haiwezi saidia.
Ndio hiyo vita
Ile kitu
Vita haiwezi saidia.
itasaidia, ndio na pia nimekuja kwa Wanjiku anisaidie.
Umekuja kwa Wanjiku usaidiwe.
usaidiwe.
Unasaidiwa na vita.
Lakini mko na kiburi sana.
Si utulie mama, si utulie usaidiwe.
Mko na kiburi, mbona mko na kiburi?
Kama ni watoto, watoto tujakataa.
Nani, wacha kuniambia hivyo.
Wewe, na utapiga mwenzako.
Unajua sipiganangi lakini
Mko na kiburi.
Utapiga mwenzako.
nikikasirika.
Unajua umekuja hapa usaidiwe.
Unajua umekuja eh? Mi huwa sipendi vita.
Kama ni njaa inakuuma sema.
Ati
Kama ni njaa inamsumbua aseme.
Wewe unajua uko supposed kulea watoto wako, huwezi ukalea watoto wako.
Tusonge hivi kidogo ndio niwaone.
Ujui hata watoto wanakula aje nyumbani.
Sasa kwa nini unasema kama ni njaa aseme? Haujakuwa ukituma usaidizi nyumbani?
Aseme watu wasikie saa hii.
Umekuwa ukimtumia mke wako pesa?
Nimekuwa namtumia pesa ile inapatikana.
Anakutumianga pesa?
Anitumii, anaongea tu hapa jumuko hapa, anitumiangi kitu.
Hiyo Christmas nakujaga na kuacha bure.
Okay.
Christmas unakuja kama umenulia watoto wako two snacks hapo na soda kubwa hii ya 2 liters. Akitoka anakuambia atakutumia do hivyo tu.
Sasa Christmas na kutoka January hadi December wakule nini?
Hakuna.
Huyu nimemlisha, nilimsaidia. Huyu nakwambia nilimtoa kwa barabara.
Sio ulinisaidia, tuliishi.
Hii barabara akiuza hizi mandizi hizi.
Okay.
Nimemsaidia, sasa nimemweka but sioni. Nikitoka nikienda nakuja nasikia stories zingine za barabara. Ndio nasema mambo yake mimi sitaki.
Na sasa wewe kama ulikuja na umemjengea, umemuintroduce kwa wazazi, ukisikia stori zake huko, what is the best thing to do? Si ni kukaa chini na yeye kumuuliza.
Ni mtu asikii, ni mtu asikii.
Tungekaa.
So ulituma brothers wako waende wa harass mke wako wamtoe kwa nyumba
Muulize kama anasikia. Sikumharass, kumwambia polepole akanyage.
Mi nilikuja kutolewa kwanza usiku wa manane nitoke na watoto tuende, yenye sijui hata mali naenda, sina hata hiyo pesa ya kurent nyumba.
na watoto wako wasichana. So ulikuwa atolewe aende wapi? Kwa nini wewe hukuenda umwambie mnaachana atoke? Why did you send your brothers?
Niko na kazi mingi sana.
Si unaona ako na kiburi, ako na
Niko na kazi mingi sana.
Unajua
kiburi sana huyu mwanaume, sijui huyu amempea nini.
Niko na kazi mingi sana.
nimempatia peace of mind. Mwanaume anatulianga mali anapewa amani mama. Venye nakuona hivi unarukaruka, hasira nini nini, umeita watu hapa hata huwezi waelezea kwa uzuri, unaanza kuruka.
Sasa mi nampea vita
Mna mwanaume mgani atakaa na wewe jameni?
Hata ajui anaongea nini. Hata unaongea nini?
Nani atakaa na wewe? Mwanaume anapenda kutulizwa roho yani.
Just
na wewe usiniambie hizo,
Lakini venye nimekwambia niguze mara ingine tutaanguka hapa hivi chini na
kuwa mpole.
usiniambie
wewe.
Ngoja, ngoja.
tuanguke.
Nimekupatia heshima zako zenye unafaa.
Heri tuanguke, lakini tupoteze huyu mzee sisi wote.
Nani?
Nani tumpoteze?
Nani? Nani?
Tukufe ama tumuue?
Nani? Si hata uangalia
Tutamua hata leo.
Tunampoteza vipi?
mimi.
So wewe hauoni kama ulidanganywa hapa? Kwa sababu kama alikwambia hana bibi na hana watoto and this is the wife, she has children for him.
Hata I also have a baby with him.
Okay.
Yes. And I'm not leaving him anytime soon.
Okay.
Yes. So mama ni uketi, utulie, bwanako arudi, bwana yetu arudi.
Bora tu uniambie naandamana na bwana. Bwana yetu na nani?
Mimi na wewe. Huyu ni wetu.
Kuanzia lini? We uliolewa lini ndio
Huyu ni wetu. And for your information, hata ashakuja hata kwetu nyumbani.
Ashaenda kwenyu nyumbani?
Yes.
ulienda lini na wewe?
Yes.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Kwani tulikuwa tukwambie ufanye nini?
Tukwambie ufanyie nini?
Mpaka niambiwe juu mimi ndio bibi mkubwa.
Ulikuwa mwambie.
Nakwambia ukiishi hivi na kelele, si tuko barabara.
Kama hiyo ni kelele ndio I think
Unasikia drivers wanaua watu barabarani? Ndio hii sasa. Unaingia ni nduru, ukitoka ni nduru, ukifanya nini ni nduru, ukituma pesa haitoshi. Utakaa na bibi kama wewe?
Asipo peana pesa ya kutosha.
Ngoja nimuulize, ulienda kwa kina huyu msichana?
Nishaenda kwao.
Kwenyu ni wapi?
kwetu ni Murang'a.
Kwenyu ni Murang'a.
Yeah.
So alikuja kwenyu.
Yeah.
Alikuja kwenyu kufanya nini?
Introduction. Yeah.
Alikuja na nani? Kwa sababu wazazi wake wangeenda, si ungekuwa umeambiwa.
Ningeambiwa.
Alikuja na nani kwenyu?
Alikuja na brother yake mmoja na marafiki zake kama watatu hivi.
Okay.
Yeah.
Sasa unaona anafanya vitu yenye haieleweki. Juu hata hajaambia wazazi kama ameenda huko.
Yeah.
Hajaambia wazazi, wazazi hawajui.
Wewe ulienda kwao? Ushaenda kwao?
Sijaenda kwao lakini Paul alikuwa ameniambia tutaenda tu. At the time tulikuwa tuende ndio nilipata mimba.
Okay.
We jaribu kukanyaga hiyo boma.
Yeah, nikapata mimba. Nitaenda mama, huko sio kwako.
Jaribu kanyaga hiyo boma utanipata huko.
Kwako ni mali ulizaliwa, huko ndio kwako.
Mali nimeoleka ndio kwangu saa hii.
Kwa kina Paul ni kwangu. Ukitaka tunaweza kuaccommodate kama utapunguza hapa. Yeah.
Na usiniambie kupunguza wewe.
Lakini kama nimekwambia jaribu uniguze mama. Jaribu upunguze ndio tuone kama tutakuwa accommodate with your four girls. Is it 4 or 5? Yeah.
Why are you talking to her like that? Why are you looking down on her?
Because she is bad, lakini ni vile amekuja.
Hauoni kama she is worth it?
Unajua?
Amekuja aje? You have to understand she didn't know you existed.
Unajua heshima.
She doesn't know you.
Hata mimi sikumjua. I don't know her.
Lakini sasa because umemjua, who are you supposed to be questioning?
Actually hata yeye si yeye anafaa kuniwekelea.
Is it her or your husband?
Unaona wewe huja notice ananiwekea ama pia wewe uko against me, uko side yake.
No, I'm asking you questions.
Uko side yake.
I'm asking you questions kwa sababu
Should I walk?
Uko side yake?
You want to walk?
Because yeah.
You can walk if you want. We just need this man to stay here.
Twende Paul.
Hebu mrudi hapa we.
Huh?
Please,
Wachana na mwenzako.
Mrudi hapa.
please.
Wachana na mwenzako.
Please.
Ni nini?
Please.
Ulituleta hapa vita, twende.
Kaeni hapa tutengeneze maneno.
Ulituleta hapa vita, si ndio?
Kaeni hapa tutengeneze maneno.
Si ndio?
Sasa
Hakuna mahali mnaenda kabla tutengeneze.
I'm trying to control myself.
umetulia, tunaweza tengeneza kama umenyamaza. Unaweza nyamaza tuongee.
Kaa chini tutengeneze.
I'm trying.
Unaweza nyamaza tuongee.
Sitanyamaza juu naongea ukweli wa bwanangu.
Na ukumbuke mimi ndio nakulisha. Kama hiyo Disemba unasema unatumiangwa pesa, Paul anatoa wapi pesa za kukutumia?
Ati wewe ndio unanilisha. Si yako kazini.
Hebu muulize. Muulize hiyo kazi analipangwa pesa ngapi?
Wewe hujai kwenda kazi mpaka
Muulize.
Okay.
unalishwa na bibi hata wewe.
Muulize. Muulize. Eh? Alafu ndio kuja kuniambia na kuniekelea mkono.
I want you.
Naweza kuambia utapike changu chote kile ushawahi kula wewe. Saizi.
Nitapike gani?
Yeah. Naweza sema
Imejiandika jina yako.
We, utasikia na utasikia vizuri sana.
utapike.
Imejiandikisha Daisy.
Yes, uliza Paul.
Utasikia, utasikia na utasikia.
Paul, December ukituma pesa na ukinunulia watoto wako, nakupatianga pesa ngapi December?
So wewe unajua uko na watoto. No, let's go.
No.
Let's backtrack on what you are saying.
Nasema hivyo.
No, ngoja mam kidogo.
Listen, listen. Naongea hivi because nimesikia hapa saizi Paul akisema, huyu akisema anatumiangwa pesa December za watoto za nguo na kununuliwa, na the pesa yenye alitumiwa mwisho ni Christmas.
Unasema
Hiyo ndio Christmas Paul ananiambianga atakaa kwetu because sijui anapeleka sijui ni mzigo wapi na wapi. Hiyo December yote simuoni, kumbe
Ako nyumbani.
ako nyumbani. Na ile pesa ameenda nayo ni ya nani? Ni mimi, na hata naweza kuonyesha nini my M-Pesa balance ama statement.
So wewe ndio unamfund life yake.
Yes.
Why would you be funding a man's life?
Because I love him and even me wakati niko down ananisaidia.
Sasa hata uoni aibu hatunalea bwana na uko na wazazi wako.
Time niko down ananisaidia, ananisaidia.
Si ulee wazazi wako badala ya kulea bwana.
Tunasaidiana, tunatusaidiana, mwenye ako na akili.
Wazazi wangu wako sawa. Umesikia, tunasaidiana wakati niko chini ananisaidia wakati niko.
Tunasaidiana.
Kwa hivyo tulia mama.
Mnasaidiana nini? Wewe umetupa watoto nyumbani
Tulia mama.
Watoto gani?
badala uende ulee watoto wako, unaenda una nini?
Watoto gani? Watoto umeokotakota kwa barabara na madereva wa matrela huko wengine.
Unalelewa na bibi.
Nafikiri story yako sijui.
So wewe tu uko hang up on mke wako, she has been with other drivers huko.
Nimevumilia ya kutosha na nimesikia ya kutosha.
Okay.
Yes.
Na bado utasikia juu mimi nataka right yangu ya kulea watoto wako.
Ndio nakwambia ile kitu inaweza saidia, utapunguza panganga kama utasaidiwa na pesa ya chakula kidogo, urudi penye umetoka.
Bado utasikia. Mi sitarudi kabla tutatue hii leo.
Let me ngoja niulize mzee wako. You mentioned na ukasema ati hata wazazi wako hawataki mke wako.
Hawamtaki.
Walikuambia hivyo?
Kwetu hakuna mwenye anazanga wasichana.
Wazazi wake washawahi kukucomplainia ati hawakutaki hapo?
Hawajaniambia chochote mimi. Hawajawahi kuniambia, hata wananipenda.
Mahusiano yenu imekuwaje ukiishi nao hapo hiyo muda mmekaa?
Ni nzuri, ni brothers wake tu ndio sijui kama alituma ama ni nini, hao ndio walikuja kunitoa kwa nyumba usiku niende.
Na wakati walikuja kukutoa, did you go and talk to your sasa wazazi wake waeleze nini ili happen?
Nilienda nikawaongelesha na venye walijaribu kuongea hata hao karibu wachapwe. Na hao mandugu zake. Karibu wachapwe.
So hata hawaheshimu wazazi wao?
Hao simu wasasi. Wako tu na madharau hivi, kiburi, kila mtoto kiburi kiburi. Yenye unashindwa ni nini yenye inawafanya. Hata kulea wasasi hawalei. Unapata mama mzee anaenda kulimia watu ndio sasa nini?
Unajua unapiga panganga, sijui unaenda kuingia wapi ukitoka hapa.
Ni kwenu tu ndio nitaenda.
You are yapping, you are yapping and I don't like that.
Kwenu tu ndio bado nitaingia.
So haupendi akisema ukweli?
Kwetu. Ukweli gani anasema? Mtoto wa kwanza unajua ulizaa na nani?
Ni wewe.
Nilikupata ukiwa na mimba.
Hiyo mimba tulipata na wewe kabla unioe. Wakati yenye tulikuwa mabeste. Ndio akanioa. Hata hiyo mimba ndio ilifanya niende huko kwao juu nilimwambia niko na mimba yake na sitaolewa na mwingine tena.
Huyo ndio usifanye nifufue zile vitu zimejaa hapo kwa kifua yangu.
So mtoto wa kwanza wewe according to you si wako.
Si wangu.
Huyo ni Jen tunaongelelea kuhusu.
Jane, ndio
So Jen si wako. Okay, Wa pili, watatu, wa nne au ni wa nani?
Anajua.
tuongee. Mbona umesema Jane sio wako, mwingine ukiulizwa unasema najua.
Anajua.
Najua nini? Si wewe ndio unapeana watoto? Ama kuna mwingine mwenye anapeananga watoto?
So wewe ulikuwa unafukuza mke wako nyumbani ndo ulete Daisy? Ama ulikuwa unamfukuza ndo nini happen?
Daisy tumesaidiana na yeye vitu mingi.
Okay.
Yes.
Vitu kama nini?
And kwanza tulipatana from the beginning venye tulianza tu, tulipatana tu, nilikuwa down. Yeye alikuwa na kibarua yake.
Okay.
Akanisaidia. We got to understand each other. Then tukakaa pamoja. Nimeona ananipatia peace. Nimekwambia kazi ya barabara haitaki Kisirani.
So bado unafanya kazi ya kudrive?
Mi bado na dereva.
Okay.
Yes.
Saizi una drive wapi kwa sababu uendi nyumbani?
Hiyo kazi ya barabara venye unasema itaki kelele. Kelele inakuja juu lei watoto wako. Lea watoto na kelele itaisha.
So saizi una drive nini kwa sababu anasema ulikuwa umepoteza kazi ukaanza kutafuta ingine?
Nilipoteza kazi nikapata kazi hapa Nairobi.
Amepata kazi alafu meanwhile kuna some loan nachukua mahali nimchukulie Nissan yake akuwe anaenda nayo.
Eh.
Yeah.
Wow, so mumejipanga, ananunua Nissan anakuwa na anaingiza kwa sacco ndakuwa anaenda nayo.
Yeah. Mm. Yeah.
Okay.
We mbaie tu itarudi tu kwangu bado. Mi ndio bibi yake. We utafukuzwa.
Haina shida.
Kesho utafukuzwa.
Haina shida, haina shida.
Wacha nikwambie.
It's fine.
Hiyo tunaita wishful thinking.
Mm.
Unaona? Wishful thinking, yani unafikiria na nimekwambia
Sahi hata ukimbaia akikuja na nyumbani itasemekana nani? Baba Jane amenunua gari.
Mhm.
Hawajui hata huyo Jaden.
Mhm.
Hey, hawamjui.
Ni kweli. Mm.
Watasema tu Baba Jane, Baba Jane. We hata hujulikani mahali.
Endelea kujidanganya mama.
sijui petu shughuli.
Mm.
So nyinyi mshapanga familia yenu, mnajua venye mnataka iendelee.
Endelea tu kujidanganya. Tushapanga familia. Yeah.
Okay.
Mm.
Na usipojihadhari huyu atakupeleka Murang'a.
Ni kwetu.
Wacha nikwambie.
Haina shida.
Utatoka Otonglo.
Nishaenda, ni kwenyu nishaenda.
Kwetu si ulienda ukaona shosh.
Ah,
Haya, wacha kucheka.
Tuko ako Murang'a already.
Haya.
Ako Murang'a already mama.
Basi namtoa huko.
acha nikwambie.
Leo tunaenda naye nyumbani, simwachi hapa. Heri hata wache hiyo kazi na tuende.
Ukitaka pia we kuja tuishi.
Tuende tuishi hiyo njaa yenye naishi nyumbani.
Hata hiyo nyumbani unasema unaenda sijui ni kwa kina nani.
Kwenu.
So akitoka hapa hafai kurudi kwenye umejenga?
Anajua tu, anajua tu, anajua tu.
Ni kwenu tu.
What is going to happen?
Anajua tu.
Kwa nini ina feel ni kama unamthreaten?
Simthreaten. Anajua.
Saa hii tunatatua hii kitu na tunaenda na wewe moja kwa moja mpaka kwenu. Heri upoteze kazi na tuishi na wewe na amani. Unaelewa? Na ikikataa, heri hata tuambiwe ni wapi tutaenda, hata kama ni wapi tufike. Bora tutatuliwe na kesi ishe, tukae na amani. Uachane na msichana.
Niachane na
Sasa huyu ni mtoto. We uone hata miaka yetu saa hii.
mtoto.
Saa hii ndio tunataka kuanza ile usee yetu saa hii. Hey, to enjoy.
Ni shule au kuenda inakusumbua. Shida yako ni ile you are illiterate, just primitive.
Sasa akisema primitive ndio amesema nini?
Sijui.
Ati unaambia mke wako she's illiterate and she's primitive.
Hiyo ndio amesema nini sasa? Suni, hebu fafanua, sisikii hiyo.
Ulikuwa umeona nini hapo?
Simufafanue, hiyo ndio gani sasa?
Why would you talk to her like that?
No, she's primitive.
Hebu fafanua, hiyo ndio kusema.
Mama, hata usitake kujua, achana na
Amenitusi.
Hajakutusi.
huyu kwa
Out.
Ameniambia nini?
sababu mambo ambayo anasema si mambo mzuri, okay?
Na suni niambie ni gani hiyo, ni wachape sahi, mimi niko ready.
Amesema you are very beautiful.
Hiyo beautiful ndio gani?
Ndio hiyo primitive.
Sijui hiyo.
Hiyo primitive.
So wewe ulikuwa
Sasa si ufafanue, sijui, sielewi hapo.
Amesema you are very beautiful.
Akisema beautiful ndio amesema?
wewe ni mrembo, wewe ni msichana mzuri,
Mm.
Na sasa
lakini mzee nikuulize, hivyo ndo unataka kuongea kuhusu mama ya watoto wako mbele ya dunia?
Mimi sina watoto.
ati watoto hauna.
Ulimwambia hauna watoto na yeye miaka 17.
Kwani uko na kuni?
Jako na kuni.
Wewe.
Mimi najijua.
Kwani nilikunywa kwa uji wewe? Hebu muone.
So huyu Dylan hapa ndo ni mtoto wako mwenye anakufanana.
Huyu ndio mtoto wangu. Photocopy.
Ni copyright.
Hata hakuna kitu unauliza.
Hata ukiona Dylan by the way, anamfanana kabisa.
Hata hakuna haja ya DNA.
Mm.
Unaona hawa wako na madharau.
Okay.
Hakuna haja ya DNA.
Sioni kaa tutamaliza hapa leo.
Yeah.
Hawa watu wako na madharau na naona kaa tutasonga mbele nyinyi.
Haina shida. Huko mbele ndio tunajua.
Tutasonga. Jua utaniletea kiburi mimi ati umeoa. Umeoa mpaka unaenda kuishi kwa kina msichana. Hiyo ndio gani sasa?
Ni heshima tu nimekupatia, nimekwambia you are yapping. You are making a lot of noise.
Hiyo ndio nini?
In fact,
Hebu niambie. Unajua sikusoma by the way. Sikuwahi kusoma hata sielewi ni amesema aje.
Haukuenda nini shule?
Nilifika class 1.
Ulifika class 1, alafu nini ka happen?
Mi nilifika tu class 1 venye wasasi hawako. Sasa ikabidi tu nifike class 1 na nikae.
So hawako wameaga dunia ama?
Walituacha tu na shosha hapo yenye hatujui hata walienda wapi.
Oh, so we haujui wazazi wako?
Hata siwajui, hata niwapate hapa sasa siwajui.
Okay.
Sasa mi nilienda tu hiyo one, hata school sijui inajiitanga aje ile ya pesa ya kupeleka shule ilikosekana.
School fees.
Hiyo ndio school fees, sijui ilikosekana kabisa.
Okay.
Ikabidi sasa nikae na shosh.
Sisi tulimie watu. Yeye akanipata nikakubali juu nilipata mwanaume, nikajua tu nimeoleka sasa.
Yeah.
Sasa hii tukazaa
And he was good to you wakati mulipatana, si ndio?
Yeah. Imagine tulizaa saa tu watoto wenye wanafuatana tu kama hii mkono hivi hivi. Watoto ukiwaona hivi unaweza kusema ati hao ni mapacha mapacha, na sio mapacha. Huyu alinizalisha ndio nikae kwao.
Yeah.
Sasa kukaa kwao tena imekuwa ni balaa. Si unisaidie haki. Mimi nitarudi mkono tupu nyumbani. Nisaidie nirudi na bwana yangu.
Hauwezi rudi mkono tupu, lakini mzee, heshima ni kitu ya muhimu sana. Si ni kweli? Wakati wewe ulipatana na yeye, yo akiwa illiterate and primitive, ulimpenda hivyo, si ni kweli? Unasema ulimpata akiinua mandizi akiuza, right?
Alikuwa anauza mandizi kwa barabara. Ni kuokolea niliokolea.
Ukaokolea yeye, ukapenda msichana.
Ajaniokolea juu tulisaidiana. Yeye hakuwa na bibi, mimi sikuwa na bwana, tukaishi.
Yeah.
Na hizo mandizi ndio zimenilea na shosho yangu hiyo miaka yote.
Okay. Na sasa saizi anakuja hapa kukudhalilisha.
Ndio hiyo sasa. Mpaka ananiambia zile zenye sijui, unajua mimi hata sielewi.
Lakini ni sawa kwa sababu wewe umekuja hapa Nairobi so that you can find justice for yourself and your children.
Kusema justice ndio nini? Sema Oh,
Kutafuta haki. Haki yako na haki ya watoto wako, si ni kweli? And hautatoka mkono bure, hautatoka mkono tupu. We will get to the bottom of everything, okay? Yeah, so angels, tunarudi saizi. Stay tuned. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.